Hello, wengi wetu wanatizamia kufungua biashara na kufanikiwa. Lakini ili ufanikiwe, yapo mambo yanayotakikana kufatwa au kufanywa ili uzidishe uwezekano wako wa kufanikiwa katika biashara. Hivyo basi, leo tutafahamishana mambo matano muhimu ya kufanya kabla ya kufungua biashara yako ili upate kufanikiwa. Kabla ya kuendelea zaidi, naomba like na subscribe channel hii. Jambo la kwanza kabisa ni wazo lako la biashara. Najua wazo huchukua muda mrefu kwa mtu kupata wazo zuri la biashara, na hauwezi kuanza biashara mpaka upate wazo la biashara husika na ulifanyie kazi. Kwa lugha nyepesi, wazo ni fikra juu ya biashara unayotizamia kufanya. Mfano, biashara ya matunda, restaurant ama hoteli, vifaa vya ujenzi, kuuza matofali na kadhalika. Wazo ni kitu cha kwanza na muhimu kabla ya kufanya biashara. Je, wazo lako ni lipi? Tutaeleza baadaye juu ya namna ya kupata wazo la biashara kwenye video zijazo ili uweze kupata mawazo zaidi. Jambo la pili na la muhimu sana ni mtaji wa biashara. Ukitaka kufanya biashara lazima uwe na mtaji. Na kwa lugha nyepesi, mtaji ni pesa unayohitaji kuanza au kuendeleza biashara. Zipo baadhi ya biashara zinahitaji mtaji mkubwa na zipo ambazo kwamba zinahitaji mtaji mdogo. Pesa ama kiasi cha mtaji huchangia sana aina ya biashara utakayochagua kufanya. Mfano, mtaji wako ni shilingi 10,000 na wazo lako ni kufungua benki. Huwezi kuendelea na wazo hilo, maana biashara ya benki inahitaji mapesa mengi. Jambo la tatu la kuzingatia ni wateja ama soko husika. Kabla ya kuanza biashara, unapaswa kujua aina gani ya wateja unatarajia kuwafikia. Alkadhalika, unatakikana kujua soko unalokusudia. Lakini kwa nini tunahitaji kujua haya kabla ya kufungua biashara? Jibu ni rahisi mno. Ukijua na kufahamu vizuri wateja wako, itakusaidia kufahamu bidhaa ama huduma ambazo wateja wako wanahitaji na kuzipenda, na hii itakusaidia kuweka bidhaa sahihi. Ukifahamu wateja wako vizuri, utaongeza faida ya biashara yako. Jambo la nne ni mauzo na manunuzi ama sales na purchases. Lazima kabla ya kuanza biashara unatakikana kujua kiasi gani cha mauzo unatarajia kupata pale biashara yako itakapoanza, na unaweza kufanya makadirio ya mauzo kwa mwezi au miezi mitatu au miezi sita au mwaka mzima. Ama kwa upande wa manunuzi, unatakikana kufanya makadirio ya gharama za manunuzi ama purchases. Uwe na ufahamu mzuri wa suppliers wako maarufu kama maduka ya jumla ama distributors. Ujue ni siku ngapi au muda gani unachukua kuagiza mizigo na kupata mizigo, maana hutaki kuwakosesha kitu wateja wako. Kwa kifupi, ni muhimu kuandaa bajeti ya mauzo na manunuzi ya biashara kabla hujaanza ili ikupe picha kamili ya mambo yatakavyokuwa. Jambo la tano na la mwisho ni gharama za kuendesha biashara. Biashara zinahusu watu na lazima ujue gharama za kuendesha biashara. Gharama kama kodi ya pango ama ofisi inatakikana kufahamika vizuri kabla ya kuanza biashara. Mishahara ya wafanyakazi, gharama za kodi za TRA, zote hizi ni muhimu kuzifahamu kabla ya kuanza biashara. Kuandika ama kuandaa bajeti ya gharama ni muhimu sana. Kumbuka, biashara nyingi zinakufa kwa kutokuweza gharama. Shukran.